Nairobi South Hospital, and she's about to be, start the process. Na we are happy and we thank God for that. And we believe in say a short prayer. And thank you for your support. May God bless you. Na tutaomba for the Lord and go well. Lord, your love.
Save a Life imekuja kutembea hapa Nairobi South Hospital na tumekuja kuona Mukami, na the reason we are here, we are here to celebrate the doings of the Lord. Mnakumbuka the last time ilikuwa naye alikuwa analia, but leo we are celebrating. Surgery ilikuwa major, ilifanyika jana under the leadership of Dr. Koech, which started around 1 p.m. na ilikuwa inamalizika around 9 p.m. So you can imagine it took almost 8 hours. It was a major surgery, but tunataka kushukuru Mungu because when we started this, we prayed, tukaambia Mungu, God, we are going to pray and I believe that we'll do our part, unafanya ingine, and that is what has happened. So nakushukuru sana for your support. Mungu akubless na kuzidishie.
Mahali nimefika ni Mungu. Nashukuru kila Mkenya mwenye alinisapoti nikafika mahali nimefika. Acha Mungu awazidishie na awaongezee. Na nashukuru sababu sasa maisha yangu imebadilika. Angalau sasa nikitibiwa nimepona, nitaweza hata kufanya kazi yangu nikiwa na afya njema ya mwili. Kwa hivyo endeleeni kuniombea kabisa nipone. And all will be well. Mbarikiwe sana.
I'm happy. I'm happy na hii ni siku ya tano. Mukami amekuwa hapa. We came here on Friday evening. Saturday akafanywa surgery kutoka saa 7, ilikuwa inaisha almost 9 p.m. Na she's doing very well. Now we thank God. Doctor, Koech, God bless you. Na wale wamesupport, Mungu awabariki na wazidishie. I have no words. I feel like crying. I feel like shedding tears. Na Mukami ameniambia she's ready to go back home. She's ready to go back home na akuwe na familia na atatembea kusoma na yeye, na nimwambia the next thing anaenda kushughulikia ni hiyo mambo ya meno.
Majina naitwa Rose Wambui na mpenda Yesu kama mwokozi wa roho yangu. Sasa kile niko nayo kwa roho yangu ni furaha na kushukuru Mungu kwa vile alitushikanisha na hao watu wa Save Life wakaisaidia Keziah na amepelekwa hospitali na akatibiwa na wakamrudisha tena nyumbani. Ningesema Mungu awabariki sana na waendelee na hiyo hiyo moyo mzuri wa kusaidia wale hawajiwezi. Tunajua kuna wengine wanatumianga watu kama hawa wakatafuta mapesa ya kujitahirisha, lakini saa hii hao wanatafuta pesa wanasaidia wale wako na shida na shida na dhati. Kwa sababu saa hiyo ya Keziah alinikuta, nilimwambia acha tukae huku tungojee Mungu, naye Mungu akakuja immediately.
This Save a Life for you, and you're back in Kirinyaga County. This time we are here to celebrate the doings of the Lord. Na last time tulikuja hapa tukaomba, tukasema tulikuwa tunalia tukiwa the same same place. Tukasema tutashikana ili tuweze kupeleka Keziah hospitali, na watu walisupport, na may God bless you, na Mungu akuzidishie, Mungu akuzidishie na Mungu akubless. Na Keziah ilifanywa surgery but is a process kama kesho kutwa tunaenda bado clinic na tunatumaini, we are hopeful that Keziah atapona vizuri. Then tukimaliza hapo, God willing, tunaenda tufanye pia story ya dental, mambo ya dental. So may God bless you and let's continue doing this together. And as you say, the service to humanity is service to God. And I'm happy. I feel like shedding tears because of the amazing work that we are doing. Na asante sana, because we can't do this alone. We need your synergy. We need to come together and continue doing this. May God bless you na Mungu Akubariki. Sina, I don't have enough words. But nakwambia Mungu akubariki na Mungu akuzidishie. This Keziah. Keziah.
Yes.
Na bado nataka kukuempower ndio maybe ukitaka kununua dawa hapa na pale, kukimbia mahali, na that's why nimekuletea nikupea ka check. Ni sawa sawa?
Okay.
Na maybe before tuende hapo, utaambiaje wale watu walikusaidia?
Kitu ya kwanza nashukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwaminifu. Sikuwa najua naweza fika mahali hapa, lakini Mungu ni mwaminifu. Nashukuru, nilitibiwa, sasa naendelea kupona. At least nasikia venye nilikuwa nalia saa hii, siwezi ona hiyo machozi. Ni furaha sababu mlinisupport. Kwa hivyo nashukuru kila Mkenya mwenye alitoa shilingi yake, wengine wakaniombea. Na tena nashukuru hii kikundi ya Save a Life, nawashukuru sana. Mimi huwa nawaombea Mungu awazidishie, awaongezee, haki awabariki kabisa.
Na as you know, our culture is tumempeleka hospitali, but pia lazima tumshughulikie apate kitu ya kukula, na pia tumempromise tumeweka pesa pia ya mambo ya dental to make sure amepona, but lazima pia tumuempower because unajua pia hajakuwa akifanya kazi, lazima akule vizuri. Yeah, that's why tuko hapa pia to make sure tumemuempower, tumempea kitu. Na hii ni check yako, unaweza kumfama majina, ndio hiyo.
Ni Keziah Mukami Njeru.
Asante.